Kitaalamu wanakuambia goli likipigwa likienda ndani likarudi nje, hilo sio goli. Sasa lakini sisi Watanzania tunajua ni goli.
Good.
Sasa, wewe ndo influencer, ndo uzungumzie kuhusu kampuni yako ya kibenki.
Yeah.
Sasa kwanza kwenye hizo mechi au my friends wenyewe hawapo.
Mm.
Ushaelewa?
Yeah.
Alafu kuna utaratibu ambao ni mbovu ambao upo, mfano uwanjani, kwa sababu tunazungumzia soka sasa.
Mm.
Uwanja wa Taifa una taratibu ambazo si nzuri. Naomba tunaambie viongozi wa uwanja. Mnapoalika watu hakikisheni na viti vipo kwenye orodha ya watu ambao wanatakiwa kwenye mwaliko. Na ukimwalika mtu mwambie nimekualika wewe peke yako. Sasa unamwalika H Baba, H Baba anakuja na mabouncer. Unamwalika H Baba, H Baba yeye anakuja na meneja yake. Wakifika zile viti labda ni 50, mmealika wageni 50. Huyu anakuja na meneja yake, meneja anakaa kwenye kiti ambacho sio cha kwake. Mwisho wa siku pale watu wana tiketi zao wanasimama.
Ni kweli.
Kwa nini msiweke utaratibu ambao ni mzuri? Unakata VIP A ya kwanza kabisa, unaenda kukaa VIP B kwa sababu namba huku kushaja.
Yeah.
Alafu kasumba ya wasanii mkialikwa, hii natoa mfano kwa mfano mdogo wangu Harmonize, kuwa makini sana. Ukialikwa Taifa wanakualika wewe, ukipewa tiketi ni kwako, wengine walipie.
Yeah.
Ndio maana unaona anagombanaga pale milangoni kila siku. Anagombana, ashikana na usiishi hivyo, wewe ni msanii mkubwa. Ukipewa wewe tiketi yako itumie wewe, au wenzio wakatie tiketi. Alafu pale juu VIP hakuna kukukaba, mabouncer wakakae huku kwingine, wewe panda pale kakae juu VIP pale. Hey, wanakaa viongozi. Kuna nani kukukaba pale? Kwani kila sehemu ni mpaka tuwe na bouncer? Tuonyeshe ukiwa chooni huwa unaingia na bouncer. Sehemu nzuri, alafu Tanzania ni nchi ya amani.
Ya amani kabisa.
Una uwezo wa kuingia uwanja wa Taifa, mabouncer wakabakia huku nje, waendelea na maisha yao mengine. Au kalipia tiketi wakaangalia mpira wenyewe kama kawaida, afu baadaye wakakuwahi bana, baada ya dakika 15 njooni chako. Lakini msanii anataka akikae na mabodi yenyewe akae hapa hapa, anaenda kukaba nani? Mwenye shida na wewe nani? Kwa hiyo ni tatizo ambalo lipo kwenye soka. Kwa hiyo viongozi, uwanja wetu jamani, uwekeni utaratibu mzuri kwa viongozi. Na kiongozi hata mheshimiwa mkubwa mumpe utaratibu. Bali tunakupa siti tatu. Ukija wewe mkeo na mtoto inatosha. Ukija wewe bouncer wako na nani inatosha. Lakini msiweke taratibu ambazo huwa hazipo. Nimeona watu wengi wanaopata hizo changamoto kupitia viwanja. Mtu akifika tiketi eti uwanja umejaa. VIP gani inajaa? Na kati na tiketi.
Yeah.
Mmenikatia ili wewe. Ndio maana Mwanza ni wasifu kitu kimoja, waliweka utaratibu wa majina. Ukikata tiketi ya VIP wanaandika jina, wanaandika siti. Kwa hiyo ukifika unaambiwa wewe nani? Juma, Juma sogea pale kiti chako kile pale. Kwa hiyo ndio maana soka letu tusimame hapo. Mimi nimecheza mpira tena kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nimemfunga Simba, nimemfunga Yanga.
Yeah.
Ushaelewa?
Yes, kwa wale ambao walikuwa wafahamu, mimi pia imekuwa ni ngeni sana hii. Kwangu ni exclusive kutoka kwa H Baba kwamba amecheza ligi kuu kabisa Tanzania bara. Na amekwambia ametokea Mwanza, amekuja mpaka Dar, Mpenzi Bubu pia IB ametokea huku huku. Na maswali kama mawili kama sio matatu ya mwisho kutoka kwa H Baba, lakini ambayo nilipenda kabisa niaulize haya maswali. Cha kwanza amenisikilizisha wimbo yuko pamoja na Alikiba, lakini pia ameshafanya kazi na Harmonize, Attitude, miongoni mwa ngoma ambalo lilibasti sana. Wilo Longo ambaye alikuwemo mle ndani. Amebaki Diamond Platnumz. Hawa ndo watu watatu wakubwa ambao pengine kama atabahatika kupata, kwa sababu Baba Levo Bi Levo Ba yeye ni kawaida tu kufanya kazi na Diamond Platnumz, akimshtua tu mshikaji anafanya goma linatoka. H Baba, na nadhani pia hii interview nina uhakika itamfikia Diamond Platnumz na itawafikia Wasafi.
Yep.
Unatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz, na vipi kama akikubali kuna kuhusiana na kazi ya muziki, labda akihitaji kufanya muziki, wewe pia upo tayari na pengine ni ndoto yako kufanya naye kazi, kwa sababu mshikaji ni kwamba ukifanya naye kazi, cha kwanza kwenye views lazima yeye akawe namba moja. Yaani katika kazi ambazo uliwahi kufanya wewe, yeye kazi yake moja inaenda kuwa namba moja pale. Yaani katika video zako ambazo uliwahi kufanya vizuri kutembea kwa Diamond Platnumz, tumeona kwa wasanii mbalimbali.
Kabisa. Kabisa.
Huo unatamani kwamba na mimi nahitaji bro nifanye naye kazi ili mambo yaweze kwenda mbali. Na hii interview lazima Diamond Platnumz lazima imfikie. Nipo na H Baba hapa, anahitaji naye sasa jamani.
Kama ni support sasa kwamba jamani umemshika Bilevo Bar, umefanya fanya na wengine wakina Jay Melody, kwa nini mimi mtu wako ng'ang'ania kabisa H Baba? Nataka uliweke wazi hili pia.
Mimi labda tu nikuibie siri. Wimbo wa H Baba na Diamond upo tayari.
Okay.
Na Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni mtu poa sana, kama watu walikuwa hawajui tu niwaambie Diamond ni mtu poa sana. Na pia anapenda kaka zake ambao walikuwa kwenye game, ambao wapo na ambao hawapo. Diamond ni mtu ambaye anasupport sana vipaji vya watu kuanzia kaka zake mpaka wadogo zake. Ndio maana tumeona ile ngoma amefanya na Mr. Blue, amefanya na Jay Melody. Jay Melody wa sasa, Mr. Blue wa zamani. Ushaelewa? Hiyo yote ni lengo la kwamba ana support. Mimi na ngoma naye na ipo tayari, ni yeye tu, sababu Diamond ana utaratibu ambao wa kikazi pia.
Yeah.
Huwa akitaka kufanya jambo lake anawekea utaratibu ambao ni mzuri kuendana na zamu ya mtu. Unaweza kufanya naye leo ngoma lakini ikatoka mwaka kesho, kwa sababu ndio target yake ya muziki wake. Ndio nakwambia muziki una target. Si kama watu wanavyofikiria eti mtu ukimaliza kurekodi achia ngoma hapo hapo. Kwa ngoma ya H Baba na Diamond Platnumz ipo na ipo tayari, na Diamond mwenyewe atakapoamua ngoma itatoka, ila vile visingizio vya watu kutamka vitu ambavyo sivyo, mimi niwaambie kitu kimoja. Ukizungumzia wasanii wa sasa wanaosapoti wasanii kiroho safi, Diamond Platnumz
Okay.
tumpe maua yake na tuheshimu kwa hilo, kwa sababu hata kuhusu Chidi Benz, Diamond kapambana sana kuhusu Chidi Benz, na Chidi Benz mdogo wake ni Diamond. Chidi Benz ni rafiki mkubwa wa Diamond. Ushaelewa? Mengine ni ambayo sisi ni hayatuhusu, ni kila mtu na maisha yake binafsi.
Yeah.
Hata mimi mwenyewe na mapungufu yangu kama binadamu, lakini siwezi kuingilia mapungufu ya mtu mwingine nikaleta hapa. Mimi nachojua tu upendo upo, na Diamond anapenda watu, ameshika watu wengi sana, ndio maana H Baba kashikwa. Hebu niambie, mimi nilikuwa na afya, nimetoka kwenye kudhulumiwa, nimetoka kwenye mapigo, nimetoka kwenye kuonewa, nimetoka kwenye kitu ambacho mimi sikutegemea kwamba huyu mtu anaweza kunifanyia hivi.
Yeah.
Lakini Diamond akaniambia, brother, mimi nakujua una roho nzuri sana kuliko watu wanavyofikiria, mimi nasimama na wewe.
Yeah.
Akanipa ubalozi wa kampuni kubwa kabisa ya kubashiri ya Wasafi Bet, na nikawa balozi pale, na huu ni mwaka naenda watatu nikifanya kazi na Wasafi Bet, na nikapata makampuni mengine ambayo nafanya nao kazi sasa, ni mengi sana ambayo nafanya nao kazi.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni uaminifu kutoka kwa Diamond umeniletea makampuni mengi ambayo nafanya nao kazi. Nafanya kazi na Al Haras Motors Company Limited, ambapo na mimi ni mshirika kwenye kampuni, lakini tuko pamoja kwenye biashara ambazo tunazifanya na niko nao karibu.
Yeah.
Anafanya kazi na Magic Builders ambapo sasa mimi nasimama kama influencer. Nafanya kazi na Kimomo, nafanya kazi sijui wapi, nafanya kazi wapi, na nafanya kazi pia na kampuni kubwa za Mwanza. Nafanya kazi na mtu anaitwa Zongi, mfanya biashara mkubwa sana Mwanza. Si nasema hivi kwa sababu nazungumza, nasema hivi kwa sababu hakuna msanii wa Mwanza ashaye kupewa ubalozi kanda ya Ziwa. Ushaelewa?
Yeah.
Ni mimi ndo nimekuwa wa kwanza kupewa ubalozi.
Yeah.
Jiulize, Mwanza kuna makampuni mangapi?
Kibao.
Kuna watu wana bidhaa kubwa sana lakini hawataki kutumia wasanii wa kanda ya Ziwa sababu ya ushamba na ulimbukeni. Sisi hatuwazuii, ndio watu tumewaacha uhuru. Fanyeni mnachojisikia, sisi tuna shida. Ipo siku mtaona aibu. Ndio maana juzi umeona Pamba inapanda kwenda ligi kuu, tunatafutwa sisi sasa.
Yeah.
Sababu ni kitu cha nyumbani, na ipo siku kuna jambo la nyumbani litatokea, mtatutafuta tena.
Yeah.
Tukiomba pesa nyingi msilalamike.
Yeah.
Niwaweke wazi viongozi wa kanda ya Ziwa, baadhi ya viongozi wa kanda ya Ziwa, mkiona mnatupigia simu zenu, mkitupigia simu zenu kuhusu kazi, tukiwatajia pesa msilalamike nyingi, kwa sababu kwenye pesa mtuiti, kwenye kujitolea ndio mnatuita.
Okay.
Sisi sio wasanii wa kujitolea kila siku, ni wasanii ambao tuna familia pia, tunalisha na kusomesha watoto wetu pia waende shule, na pia tuna sapoti kubwa kwa mkoa ambao tunatoka. Wewe ni mgeni, unaweza ukaja Mwanza ukafanya shughuli zako, lakini Mwanza ina wenyewe na wenyewe ndio sisi, ndio maana tunaipambania Mwanza hata tukiwa Dar es Salaam.
Yeah.
Tuheshimuni basi, tuheshimisheni basi, na sisi naweza sawa, tuheshimike. Kazi za kampuni hamtupi, kazi za shughuli zozote za kisiasa hamtupi, Kazi za nini, na tukipewa ujue wanataka ukaperform bure. Hivyo nikuulize kitu kimoja. Baadhi ya viongozi, ili niliona nikiwa Mwanza, unawaita mfano wale Bujora wa kucheza wa ngoma za asili, watu wako 25 mpaka 30 na wana viongozi wao wanafika mpaka 50, mnawapa 200,000.
Yeah. Ngoma asili. Yeah.
Hebu niambie, watu wanaburudisha issue kubwa, kuna president pale mbele, wanachezea nyoka, wanajivuta, wanachezea lichatu kubwa, 200,000 kweli unawapa? Aya, niambie basi wanagawana shilingi ngapi ngapi? 3,000 au 2,000 2,000?
Si.
Jamani viongozi, baadhi ya viongozi, kuweni na huruma na sanaa ya kanda ya Ziwa. Kuweni na huruma kwa wasanii wa kanda ya Ziwa. Sisi tunawapenda sana na ndio maana tunaongea kwa uchungu, kwa sababu mimi naongea kama mtu ambaye bora niseme, sababu wengine wanaumia, wanaishia kunywa mapombe, wanaingia kwenye mastress makubwa, wanaongelea mitaani, wanachafua. Mimi nawashauri tu, tuiteni tupate na sisi kipato, tujenge familia zetu. Kile mnachowapa wasanii wa Dar es Salaam na sisi mtupe. Sasa unampa msanii wa Dar es Salaam milioni 10. Msanii show inafanyika kanda ya Ziwa, alafu unamuita msanii wa kanda ya Ziwa aje aperform kwa kujitolea. Ukimpa hela nyingi sana, 500,000, tena unalalamika, nimekupa mdogo wangu, usinipe mimi hiyo, sio level yangu mimi hiyo pesa. Basi angalau sawa, H Baba kwa level yake sasa hivi, basi huyu umempa milioni 10, basi nipe hata milioni 3. Niseme basi angalau basi na mimi hata nitanunua hata vitofali na mimi na kasimenti na mimi nijenge, tuwe mfano wa kuigwa.
Yeah. Nyumbani hapa. Yeah.
Sasa mnataka tuishi kimaskini, ndio yale tukifa wanaanza yule alichezeaga bahati yake. Tulichezea wapi? Nyinyi kama viongozi mlitupa nini? Tunatetea mkoa wetu, tunapambana mkoa wetu, tunaishi kwa sababu ya mkoa wetu, tuko proud na home. Viongozi mkija basi mtuheshimishe na sisi, kile kidogo kinachopatikana mtupe. Baadhi ya viongozi mimi nawashukuru sana, mnajijua kabisa. Mimi nawashukuru sana kwa sababu mnajitoa na mnatupa kile kinachostahili. Pongezi kubwa sana. Niwaambie tu, Rais kitaalamu anakuambia goli likipigwa likienda ndani likarudi nje, hilo sio goli. Sasa lakini sisi Watanzania tunajua ni goli.
Goli.
Sasa wewe ndo influencer, ndo uzungumzie kuhusu kampuni yako ya kibenki.
Yeah.
Sasa kwanza kwenye hizo mechi au my friends wenyewe hawapo. Ushaelewa?
Yeah.
Alafu kuna utaratibu ambao ni mbovu ambao upo, mfano uwanjani, kwa sababu tunazungumzia soka sasa. Uwanja wa Taifa una taratibu ambazo si nzuri. Naomba tunaambie viongozi wa uwanja, mnapoalika watu hakikisheni na viti vipo kwenye orodha ya watu ambao wanatakiwa kwenye mwaliko.
Okay.
Na ukimwalika mtu mwambie nimekualika wewe peke yako. Sasa unamwalika H Baba, H Baba anakuja na mabouncer. Unamwalika H Baba, H Baba yeye anakuja na meneja yake. Wakifika zile viti labda ni 50, mmealika wageni 50. Huyu anakuja na meneja yake, meneja anakaa kwenye kiti ambacho sio cha kwake. Mwisho wa siku pale watu wana tiketi zao wanasimama.
Ni kweli.
Kwa nini msiweke utaratibu ambao ni mzuri? Unakata VIP A ya kwanza kabisa, unaenda kukaa VIP B kwa sababu unaambiwa huku kushaja.
Yeah.
Alafu kasumba ya wasanii mkialikwa, hii natoa mfano, kwa mfano mdogo wangu Harmonize, kuwa makini sana. Ukialikwa Taifa wanakualika wewe, ukipewa tiketi ni kwako, wengine walipie.
Yeah.
Ndio maana unaona anagombanaga pale milangoni kila siku. Anagombana, anashikana na watu. Usiishi hivyo, wewe ni msanii mkubwa. Ukipewa wewe tiketi yako itumie wewe, hawa wenzio wakatie tiketi. Alafu pale juu VIP hakuna kukukaba, mabouncer wakakae huku kwingine, wewe panda pale kakae juu VIP pale. Hey, wanakaa viongozi. Kuna nani kukukaba pale? Kwani kila sehemu ni mpaka tuwe na bouncer? Tuonyeshe ukiwa chooni huwa unaingia na bouncer.
Hapana.
Sehemu ni nzuri, alafu Tanzania ni nchi ya amani.
Amani kabisa.
Una uwezo wa kuingia uwanja wa Taifa, mabouncer wakabakia huku nje, wanaendelea na maisha yao mengine. Au kalipia tiketi wakaangalia mpira wenyewe kama kawaida, afu baadaye wakakuwahi bana, baada ya dakika 15 njooni chao. Lakini msanii anataka akikae eti na mabodi yenyewe akae hapa hapa, anaenda kukaba nani? Mwenye shida na wewe nani? Kwa hilo ni tatizo ambalo lipo kwenye soka. Kwa hiyo viongozi, uwanja wetu jamani, uwekeni utaratibu mzuri kwa viongozi, na kiongozi hata mheshimiwa mkubwa mumpe utaratibu. Bali tunakupa siti tatu.
Ndio.
Ukija wewe mkeo na mtoto inatosha. Ukija wewe bouncer wako na nani inatosha. Lakini msiweke taratibu ambazo huwa hazipo. Nimeona watu wengi wanaopata hizo changamoto kupitia viwanja. Mtu akifika tiketi eti uwanja umejaa. VIP gani inajaa? Na kati na tiketi.
Yeah.
Mmenikatia ili iweje? Ndio maana Mwanza nimesifu kitu kimoja, waliweka utaratibu wa majina. Ukikata tiketi ya VIP wanaandika jina, wanaandika siti. Kwa hiyo ukifika unaambiwa wewe nani? Juma, Juma sogea pale, kiti chako kile pale. Kwa hiyo ndio maana soka letu tusimame hapo. Mimi nimecheza mpira tena kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nimemfunga Simba, nimemfunga Yanga.
Yeah.
Ushaelewa?
Yes, kwa wale ambao walikuwa wafahamu, mimi pia imekuwa ni ngeni sana hii. Kwangu ni exclusive kutoka kwa H Baba kwamba amecheza ligi kuu kabisa Tanzania bara. Na amekwambia ametokea Mwanza, amekuja mpaka Dar, Mpenzi Bubu pia IB ametokea huku huku. Na maswali kama mawili kama sio matatu ya mwisho kutoka kwa H Baba, lakini ambayo nilipenda kabisa niaulize haya maswali. Cha kwanza, amenisikilizisha wimbo yuko pamoja na Alikiba, lakini pia ameshafanya kazi na Harmonize, Attitude, miongoni mwa ngoma ambalo lilibasti sana. Wilolongo mbali kwemo mle ndani. Amebaki Diamond Platnumz. Hawa ndo watu watatu wakubwa ambao pengine kama atabahatika kupata, kwa sababu Baba Levo Bilevo Ba yeye ni kawaida tu kufanya kazi na Diamond Platnumz, akimshtua tu mshikaji anafanya goma linatoka. H Baba, nadhani pia hii interview nina uhakika itamfikia Diamond Platnumz na itawafikia Wasafi.
Yep.
Unatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz, na vipi kama akikubali, kuna kuhusiana na kazi ya muziki, labda ukihitaji mfanye muziki, wewe pia upo tayari na pengine ni ndoto yako kufanya naye kazi, kwa sababu mshikaji ni kwamba ukifanya naye kazi, cha kwanza kwenye views lazima yeye akawe namba moja. Yaani katika kazi ambazo uliwahi kufanya wewe, yeye kazi yake moja inaenda kuwa namba moja pale. Yaani katika video zako ambazo uliwahi kufanya vizuri kutembea kwa Diamond Platnumz, tumeona kwa wasanii mbalimbali.
Kabisa.
Huo unatamani kwamba na mimi nahitaji bro nifanye naye kazi ili mambo yaweze kwenda mbali. Na hii interview lazima Diamond Platnumz lazima imfikie.
Bora.
Nipo na H Baba hapa, anahitaji naye sasa jamani. Kama ni support sasa kwamba jamani umemshika Bilevo Ba, umefanya fanya na wengine wakina Jay Melody, kwa nini mimi mtu wako ng'ang'ania kabisa H Baba? Nataka uliweke wazi hili pia.
Mimi labda tu nikuibie siri.
Yeah.
Wimbo wa H Baba na Diamond upo tayari.
Okay.
Na Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni mtu poa sana, kama watu walikuwa hawajui tu niwaambie, Diamond ni mtu poa sana. Na pia anapenda kaka zake ambao walikuwa kwenye game, ambao wapo na ambao hawapo. Diamond ni mtu ambaye anasupport sana vipaji vya watu kuanzia kaka zake mpaka watu. Ndio maana tumeona ile ngoma amefanya na Mr. Blue, amefanya na Jay Melody. Jay Melody wa sasa, Mr. Blue wa zamani. Ushaelewa? Hiyo yote ni lengo la kwamba ana support. Na mimi na ngoma naye na ipo tayari, ni yeye tu, kwa sababu Diamond ana utaratibu ambao wa kikazi pia. Huwa akitaka kufanya jambo lake anawekea utaratibu ambao ni mzuri kuendana na zamu ya mtu. Unaweza kufanya naye leo ngoma lakini ikatoka mwaka kesho, kwa sababu ndio target yake ya muziki wake. Ndio nakwambia muziki una target. Si kama watu wanavyofikiria eti mtu ukimaliza kurekodi achia ngoma hapo hapo. Kwa ngoma ya H Baba na Diamond Platnumz ipo na ipo tayari, na Diamond mwenyewe atakapoamua ngoma itatoka. Ila vile visingizio vya watu kutamka vitu ambavyo sivyo, mimi niwaambie kitu kimoja. Ukizungumzia wasanii wa sasa wanaosupport wasanii kiroho safi, Diamond Platnumz.
Okay.
Tumpe maua yake na tuheshimu kwa hilo, kwa sababu hata kuhusu Chidi Benz, Diamond kapambana sana kuhusu Chidi Benz. Na Chidi Benz mdogo wake ni Diamond. Chidi Benz ni rafiki mkubwa wa Diamond. Ushaelewa. Mengine ni ambayo sisi ni hayatuhusu. Ni kila mtu na maisha yake binafsi. Hata mimi mwenyewe na mapungufu yangu kama mwanadamu, lakini siwezi kuingilia mapungufu ya mtu mwingine nikayaleta hapa. Lakini ninachojua tu upendo upo na Diamond anapenda watu, anashika watu wengi sana. Ndio maana H Baba kashikwa. Hebu niambie, mimi nilikuwa na hali gani? Nimetoka kwenye kudhulumiwa, nimetoka kwenye mapigo, nimetoka kwenye kuonewa, nimetoka kwenye kitu ambacho mimi sikutegemea kwamba huyu mtu anaweza kunifanyia hivi.
Yeah.
Lakini Diamond akanambia, brother, mimi nakujua una roho nzuri sana kuliko watu wanavyofikiria. Mimi nasimama na wewe. Akanipa ubalozi wa kampuni kubwa kabisa ya kubashiri.
Yeah.
Ya Wasafi Bet na nikawa balozi pale, na huu ni mwaka naenda watatu nikifanya kazi na Wasafi Bet. Na nikapata makampuni mengine ambayo nafanya nao kazi sasa, mengi sana ambayo nafanya nao kazi. Kwa hiyo kikubwa ni uaminifu kutoka kwa Diamond umeniletea makampuni mengi ambayo nafanya nao kazi. Nafanya kazi na Al Haras Motors Company Limited, ambapo na mimi ni mshirika kwenye kampuni, lakini tuko pamoja kwenye biashara ambazo tunazifanya na niko nao karibu. Anafanya kazi na Magic Builders ambapo sasa mimi nasimama kama influencer. Nafanya kazi na Kimomo, nafanya kazi sijui wapi, nafanya kazi wapi, na nafanya kazi pia na kampuni kubwa za Mwanza. Nafanya kazi na mtu anaitwa Zongi,
Oh.
mfanyabiashara mkubwa sana Mwanza.
Okay.
Si nasema hivi kwa sababu nazungumza, nasema hivi kwa sababu hakuna msanii wa Mwanza ashaye kupewa ubalozi kanda ya Ziwa. Ushaelewa?
Yeah.
Ni mimi ndo nimekuwa wa kwanza kupewa ubalozi.
Yeah.
Jiulize, Mwanza kuna makampuni mangapi?
Kibao.
Kuna watu wana bidhaa kubwa sana lakini hawataki kutumia wasanii wa kanda ya Ziwa sababu ya ushamba na ulimbukeni. Sisi hatuwazuii, ndio maana tumewaacha uhuru. Fanyeni mnachojisikia, sisi hatuna shida. Ipo siku mtaona aibu. Ndio maana juzi umeona Pamba inapanda kwenda ligi kuu, tunatafutwa sisi sasa.
Yeah.
Sababu ni kitu cha nyumbani, na ipo siku kuna jambo la nyumbani litatokea, mtatutafuta tena.
Yeah.
Tukiomba pesa nyingi msilalamike.
Ni kweli.
Niwaweke wazi viongozi wa kanda ya Ziwa, baadhi ya viongozi wa kanda ya Ziwa, mkiona mnatupigia simu zenu, mkitupigia simu zenu kuhusu kazi, tukiwatajia pesa msilalamike nyingi, kwa sababu kwenye pesa mtuiti, kwenye kujitolea ndio mnatuita.
Okay.
Sisi sio wasanii wa kujitolea kila siku, ni wasanii ambao tuna familia pia, tunalisha na kusomesha watoto wetu pia waende shule, na pia tuna sapoti kubwa kwa mkoa ambao tunatoka. Wewe ni mgeni, unaweza ukaja Mwanza ukafanya shughuli zako, lakini Mwanza ina wenyewe na wenyewe ndio sisi, ndio maana tunaipambania Mwanza hata tukiwa Dar es Salaam.
Ndio.
Tuheshimuni basi, tuheshimisheni basi, na sisi naweza sawa, tuheshimike. Kazi za kampuni hamtupi, kazi za shughuli zozote za kisiasa hamtupi, kazi za nini, na tukipewa ujue wanataka ukaperform bure. Hivyo nikuulize kitu kimoja, baadhi ya viongozi, ili niliona nikiwa Mwanza, unawaita mfano wale Bujora wa kucheza wa ngoma za asili, watu wako 25 mpaka 30 na wana viongozi wao wanafika mpaka 50, mnawapa 200,000.
Yeah. Ngoma asili. La.
Hebu niambie, watu wanaburudisha issue kubwa, kuna president pale mbele, wanachezea nyoka, wanajivuta, wanachezea lichatu kubwa, 200,000 kweli unawapa? Aya, niambie basi wanagawana shilingi ngapi? 3,000 au 2,000 2,000?
See.
Jamani viongozi, baadhi ya viongozi, kuweni na huruma na sanaa ya kanda ya Ziwa. Kuweni na huruma kwa wasanii wa kanda ya Ziwa. Sisi tunawapenda sana, na ndio maana tunaongea kwa uchungu, kwa sababu mimi naongea kama mtu ambaye bora niseme, sababu wengine wanaumia, wanaishia kunywa mapombe, wanaingia kwenye mastress makubwa, wanaongelea mitaani, wanachafua. Mimi nawashauri tu, tuiteni, tupate na sisi kipato, tujenge familia zetu. Kile mnachowapa wasanii wa Dar es Salaam na sisi ni mtupe. Sasa unampa msanii wa Dar es Salaam milioni 10, msanii show inafanyika kanda ya Ziwa, alafu unamuita msanii wa kanda ya Ziwa aje aperform kwa kujitolea. Ukimpa hela nyingi sana 500,000, tena unalalamika, nimekupa mdogo wangu, usinipe mimi hiyo, sio level yangu mimi hiyo pesa. Basi angalau sawa, H Baba kwa level yake sasa hivi, basi huyu umempa milioni 10, basi nipe hata milioni 3.
Yeah.
Niseme basi angalau basi na mimi hata nitanunua hata vitofali na mimi na kasimenti na mimi nijenge, tuwe mfano wa kuigwa.
Nyumbani hapa. Yeah.
Sasa mnataka tuishi kimaskini, ndio yale tukifa wanaanza yule alichezeaga bahati yake. Tulichezea wapi? Nyinyi kama viongozi mlitupa nini? Tunatetea mkoa wetu, tunapambana mkoa wetu, tunaishi kwa sababu ya mkoa wetu, tuko proud na home. Viongozi mkija basi mtuheshimishe na sisi, kile kidogo kinachopatikana mtupe. Baadhi ya viongozi mnawashukuru sana, mnajijua kabisa. Mimi nawashukuru sana kwa sababu mnajitoa na mnatupa kile kinachostahili. Pongezi kubwa sana. Niwaambie tu, Rais Suluhu Hassan anajua kilio cha wasanii, ndio maana mikopo ikatolewa kwa sababu yetu sisi wasanii. Sasa mama anatukubali sisi, upendo wa mama utufikie basi. Mama anakuja Mwanza kuja kuhutubia, eti akikaa pale rais wangu pendwa anapandishwa msanii ambaye tena Katoka Dar es Salaam. Badala watazame wasanii kutoka kanda ya Ziwa wa mkoa ambao kaenda, anatazama tena wale wale ambao anawaona kila siku. Amjistukii viongozi.
Hiyo kubwa sana.
Yani mama kafika, ni rais wetu sisi, kaja mkoa wetu wa Mwanza, anahitaji kutuona hata sisi, amuone hata H Baba, amuone FDQ, amuone Ankila, amuone Baraka, awaone na wale ndugu zetu wa Bujora kucheza ngoma, ili naye hata aseme kumbe Mwanza kuna wasanii.
Yeah. Goma.
Lakini leo hii hawatutumii sisi, wanatumia wasanii wao wale wale, wanasafiri nao kwenye magari kila sehemu wanaenda hao hao. Hapana, hatupendi hicho kitu. Hiyo riski na mimi nikipata nitasaidia familia yangu. Ndio maana mama akatoa mikopo, sisi tupate mikopo, hakubagua msanii wa Mwanza asipate mkopo, msanii wa sehemu fulani, no, kaweka mikopo kwa wasanii wote wa Tanzania. Sasa why kuna watu unamkwamisha mama? Na kati sisi tupo kwa sababu ya mama. Mimi tena sisemei sisi kama watu, mimi nipo kwa sababu ya mama. Nampenda mamangu Mama Samia Suluhu Hassan, nampenda rais wangu. Ndio maana unaona mtu yoyote anaenda kushoto kulia kuhusu mama, mimi mwana na dini chini kwa chini. Niko proud na mama.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Sasa na sisi wasanii wa Mwanza, hiki ndio kilio chetu. Shughuli zinazokuja za kichama kuhusu mkoa wetu wa Mwanza, wafikirieni na wasanii wa Mwanza wapate pesa katika ile budget ambayo inatoka kuhusu wasanii. Why budget inapotoka mnaandika wasanii wa Mwanza 300,000, 200,000, 100,000, wengine wataimba bure. Halafu mnategemea wasanii watapata maendeleo gani? Kurekodi studio sasa hivi ni milioni 1. Record ya wimbo mmoja, one song, 1 million.
Yeah.
Video sasa hivi production kali, sio chini ya milioni 10.
Yeah.
Mkikaa mnasema wasanii wa Mwanza wamefeli, hatuoni kazi zao. Mtaziona wapi na kati hamtupi hata kazi na sisi ndio tupate kazi ya bure ndio unapigiwa simu.
Toi.
Kwa nini kazi ya bure ndio mtupigie simu? Ikiwepo pesa tuiteni, za kujitolea tuiteni. Tuko tayari.
Okay. Bwana, nimeipenda sana hii kutoka kwa H Baba. Ningependa na wewe pia uchukue hii, mtumishi wa serikali, lakini pia watu ambao mna organize hizi event. Nimependa sana alichozungumza H Baba ya kwamba pengine marais wanapenda sana wanapokuwa wanaenda katika ile mikoa wakutane na wasanii husika. Yaani akiwa Mwanza basi anategemea sana kumuona msanii wa Mwanza ambaye pia ni anafanya vizuri, na hata hawa ambao pia wanakuja pia wapate nafasi wacheze ya nyoka nini. Nategemea pia akienda Kigoma kutana na wasanii waliopo pia Kigoma pale pale, akienda Mbeya kutana na watu walioko Mbeya, hata kama watakuwepo wengine ambao ni wakubwa wako huku Dar lakini wanatokea Mbeya, basi nakuwa ni burudani au sio? Anapokaa msanii
Anapokaa burudani inayotakiwa ni ya wahusika wa pale pale.
pale pale. Kitokea tumepata mtu mwingine labda pengine naye alikuwa ni mkubwa labda kihivyo, au pengine alikuwa kama kwa mfano labda tuseme Diamond Platnumz labda au mmoja kati ya wale ambao watakuwepo, lakini wale wasanii wengine wa pale pale.
Watakuwepo. Sasa hilo watakuwepo. Kwa mfano rais wetu pendwa anapokaa anakaribishwa na yule muhusika wa pale, ndio anamkaribisha, karibu mama, mimi naitwa fulani.
Yeah. Fulani.
Goma linapigwa, akimaliza atapanda Diamond Platnumz Simba, atapiga naye goma, ili mama aseme ah, kumbe ni msanii wa hapa.
Okay. Wa hapa.
Ushaelewa? Na yule msanii atapata fursa kutokana na hicho kilichotokea, kwa sababu mama sasa, nimependa yule msanii alitoka hapa kafanya moja vitatu.
Yeah. Yeah.
Sasa watatajwa wao kila siku, ndio sababu. Na umeongea kitu kizuri sana, ndio maana sisi tunaumia, kwa sababu mnatuona tunakuwa maskini, hatutoi kazi kwa wakati, hatutoi video kwa wakati, kwa sababu hata zile shughuli ambazo zinahitajika sisi tupate chochote kitu, hata sabuni hakuna.
Yeah.
Sasa tutatoaje ngoma?
Okay, by the way, ilikuwa ni exclusive interview na H Baba, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, lakini pia moja kati ya watu ambao ni influencer sasa hivi, amekutajia makampuni ambayo anafanya nayo kazi. Swali la mwisho kutoka kwa H Baba ni kwamba kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Harmonize.
Namuona Mary kama yuko. Habari yako Mary?
Kumekuwa na maneno mengi sana kutoka kwa mashabiki, lakini pia watu wakizungumza toka wametoka Konde Music Worldwide pale, kuna baadhi ya vitu vingi vikaibuka sana, wewe na Harmonize hampatani, kwamba ukimsikia anapita huku anapita huku, mnazungumziana hivi.
Yeah.
Sasa nataka leo uliweke sawa hili swala kwamba kuna issue, kuna siku itakuja kutokea wewe kati yako wewe H Baba tena na Harmonize mkakaa meza moja kama ambavyo tumekaa sisi tunafanya interview na mkazungumza mambo ya kazi kama ambavyo ilikuwa kwa Diamond Platnumz nyuma zaidi kidogo, mlikuwa kidogo hamjakaa katika level moja. Sasa hivi mmekaa katika level moja, mambo yamefunguka, umezungumza mazuri yake, watu sasa wanategemea Pia kufahamu hiki kwamba kuna siku wa H Baba atakuja kukaa na Harmonize, au je kuna dukuduku pia bado na Harmonize, au Harmonize na wewe kuna siku mtakuja kufanya labda kazi nyingine mkiachana na muziki na baadhi ya vitu vingine kama hivyo?
Sijakusikia.
Okay, ya kuna siku itakuja kutokea Harmonize.
Siku gani?
Inaweza ikawa muda wowote kwa sababu
Muda gani?
by the way watu wanategemea sana kwamba
Wanategemea nini sasa hapo?
kazi, yani ukubaliano wako wewe, kwa sababu inaonekana kama nyie wawili yani kama hivi mtaendelea lini mpaka hivi, na kwa nini iwe hivyo, kwa nini msikae sawa mpaka baadhi ya vitu kama hivyo vikakaa sawa.
Bwana, mimi naona niondoke.
Wamalizie japo watu wafahamu kidogo hiki ndugu yangu H Baba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Bora nikwambie kitu.
Ndio.
Yaani mimi sasa hivi kwa mtu ambaye
Okay.
aliharibu maisha yangu.
Yeah.
Ushaelewa? Wengi hawajui. Ni mtu ambaye aliharibu maisha yangu na alitaka kutumia nguvu kubwa mimi nipotee.
Yeah. Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Hamwezi kuona sababu mko mbali. Ndio maana aliweza kumtumia Mwijaku kuweza kuongea uongo ili kuaminisha watu na matokeo yeye. Leo hii yeye anajivika kwenye kivuli cha kumtuma mtu ili aonekane yeye mwema. Lakini mimi niseme kitu kimoja, nikiondoka mimi hatobaki. Kuna watu walikataa. Sasa mtajia aliyebaki nani?
Vuruga vuruga pale.
Watu wote wameondoka kwa
Basi na Ibra.
na ndio akabaki yeye peke yake. Hakuna mtu, hata ndugu zake wameondoka. Ushaelewa?
Yeah.
Unapoishi na watu kwenye riziki ya mtu, mpe riziki yake.
Yeah. Yeah.
Usichukue riziki ya mtu ukaishi nayo wewe au ukaitumia wewe. Kuna watu nikiongea wanahisi naongea sababu ya chuki. Mimi simchukii Harmonize. Namkubali, napenda kazi zake na nasikiliza kazi zake. Lakini kwenye uhalisia ama ukweli lazima tuzungumze ukweli. Alisema hivi, kwenye riziki, riziki si yako, mpe mhusika riziki yake. Na riziki yako wewe ni riziki yako wewe. Sio kila mtu kufanya unyang'anyi wa riziki hutofika mbali. Wengi walisema H Baba anaongea sababu ya hasira nini. Basi mimi nipo namshukuru Mungu napumua, nimekunywa na chai hapa na nilikuwa hey Digital hapa fresh kabisa na nimeenjoy.
Kabisa.
Sasa kikubwa tu ni kwamba unapotaka kuharibu maisha ya mtu, mimi siwezi kuongea unafiki kukuchekea wewe.
Yeah.
Mimi nipo napumua, namshukuru Mungu, lakini mtu anayedhulumu maisha yako, kuna kukudhulumu pesa na kudhulumu maisha yako. Mtu anayedhulumu maisha yako, muogope kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo ni mdogo wangu, lakini alitaka kudhulumu maisha yake na akayadhulumu.
Okay.
Lakini mimi kutokana na kwamba situmiaji vilevi vya aina yoyote, ndio maana nipo.
Yoyo.
Ingekuwa mwingine gari ingewaka. Unajua umefanya kazi kubwa, inaingiza pesa nyingi, alafu mtu anaweka ile pesa yote mfukoni, alafu anakuhesabia. Lengo sasa, ukija kudai anakutumia mtu sasa aongee kuhusu mabaya yako ya uongo ili akaaminishe mashabiki, alafu yeye akae kimya asijibu kitu ili aonekane yeye ni mwema.
Yeah.
Sawa basi, H Baba ana mapungufu. Kwa mfano kama juzi, hata mwenyewe kazungumza, alimjibu Diamond kama ungekuwa muungwana usingenilipisha mimi milioni 600.
Yeah. Milioni 600, okay.
Sawa? Mimi nikamjibu leo unatamka angekuwa muungwana asingekulipisha milioni 600.
600.
Wewe wakati umelipa ile milioni 600 kwa uchungu na ukalalamika airport na watu wote wamekusikiliza.
Yeah.
Tuje kwa wasanii wako wewe walipotaka kuondoka. Kili alipotaka kuondoka uliomba bilioni 1. Huku nalalamika milioni 600 ni nyingi, Ni nyingi ulizoombwa. Huku wewe wasanii wako umewabana bilioni 1 kutoka Chidi bilioni 1. Wale walichokifanya, eti anakwambia mkataba wake tukivunja mkataba, yani wewe msanii ukivunja mkataba unalipa bilioni 1. Ndicho hicho ambacho kitokea kwa Diamond yeye, lakini yeye alitozwa tu milioni 600, ambapo yeye kashatengenezewa platform kubwa zaidi. Sherehe hao wengine hawana hata platform kubwa zaidi. Lakini yeye alicholalamika hakiendani na malalamiko yake. Angela haipo pale. Sawa, watu walichokiomba pale si pesa, walipoita nakwambia akivunja yeye mkataba, akikuvunjia yeye mkataba. Angalia mikataba hii ilivyo ya ovyo kabisa. Eti akivunja yeye mkataba anakulipa wewe milioni 10. Ukivunja wewe mkataba unalipa bilioni 1.
Milioni 1.
Ama akupe platform yako usepe. Kwa wale wasanii wote waliomba platform zao wakazinyima. Sasa kwa nini watendee watu ubaya kwenye kile kitu ambacho wewe ulilia na ukatoa chozi kwamba umetendewa ubaya? Kwa sioni kama Diamond alikutendea ubaya. Diamond yuko sahihi kabisa. Kwa mbaya ni wewe, kwa sababu unawatendea watu mabaya. Angela maskini ya Mungu yule pale ulikuwa unamuona anapambana na mguu wake, dada wa watu. Umeshindwa kwenda kumtibisha India na ulitoa ahadi kabisa, na alitoa albamu yake na ikauza. Kwa nini zile pesa zilizopatikana kwenye albamu yake asienda kutibiwa? Sasa leo unataka kujivisha kwa watu kuonekana wewe mwema, au akina Chibaba wanaongea ongea ndio wabaya. Mimi siwezi kukuchukia, ila nilichokwambia haki yangu utanilipa tu. Watu wanajua kama naongeaga masiara, niko serious kabisa, haki yangu atailipa tu, kwa sababu mimi sina ubaya naye. Ndio maana hamjai sijui kusikia H Baba hata kapigana na mtu kampiga mtu sika no, mimi na